Kwa wanaonikumbuka, nilikuja hapo mwezi wa 8. Yaani ilikuwa kila Jumapili ni lazima mchungaji aniombee. Na mama yangu hapa ilikuwa ni lazima nishike tumbo kwa sababu shetani alikuwa kazini. Yaani nilikuwa sina raha kwa kweli. Na Jumapili ya mwisho mchungaji msaidizi na mama hapo aliniombea. Nilikuja tumbo lilikuwa linakata sana chini ya kitovu, siwezi kufanya chochote. Na Jumapili iliyofuata nikawa nahisi kama uchungu, mama akanipeleka hospitali. Ilikuwa usiku saa 4, maji yanaanza kumwagika, tarehe ilikuwa bado. Tukaenda kwa zahanati Boko, kufika hatukukuta wahudumu, tumekuta mlinzi akatuambia wahudumu hamna, waliopo wengi wamehamishwa Bunju, ila aliyeko zamu kwa muda huo hakuwepo. Sasa nikawa nafikiri twende Mwananyamala au wapi? Mama tukaenda tu Bunju hapo, kufika Bunju nikaambiwa bado njia kufunguka kabisa, lakini maumivu nilikuwa napata. Kesho yake asubuhi daktari akaniona, akanipa tu dawa za kupunguza maumivu, nikaambiwa rudi nyumbani, bado njia haijafunguka. Tukarudi nyumbani, ilikuwa Jumatatu asubuhi. Lakini Jumatatu usiku ndo vitu vikazidi, yani ndo maumivu yakazidi zaidi. Tukatoka tukarudi pale Bunju kwenda kupima, nikaambiwa njia bado tena. Ila kuna watu wanakuja dakika mbili akiingia anajifungua anaondoka. Nikawa nasema Mungu, hiki kitu ni nini? Basi nikawa naendelea kuomba na nyumbani pia wanazidi kuniombea. Sikuwa na namba ya mchungaji, kwa hiyo sikumpa taarifa yoyote wala mtu yoyote wa hapa. Nashukuru Mungu, asubuhi yake nikaamka nikafanya mazoezi kwa imani. Nikasema nafanya mazoezi hapa, nikirudi nikienda huko wakute njia imefika hata 5, sentimita 5.
Amina.
Nimefanya mazoezi, narudi, tunarudi wodini, daktari akapita hakutuona, tukao wanawake wawili. Wengine walikuwa kama wanawake wanne wameandikiwa operation. Nikasema mimi sitaki operation hata kama njia haijafunguka. Lakini nasikia mtoto anacheza sana na maji yalikuwa yamepungua. Nikawa nasema hakuna cha mtoto kuumwa wala kitu chochote, na sitaki operation.
Amina. Imani inayotenda kazi.
Nikafanya mazoezi huko, nasema Mungu, nikirudi nataka njia nikute ni 5. Baadaye daktari akatupita akutuona mpaka saa 8 mchana, akapita daktari tu akauliza watu wameona? Tukamwambia hatujaona. Kwenda kule labor, nesi mmoja akawa anasema sijui nini, akawa anapinga. Nikasema huyu ni shetani. Inabidi wakae tu wasubiri kwa sababu njia zao bado sijui na nini. Huyu ni maji tu amepungua wala sio uchungu. Nikasema mimi ndo najisikia, ndo najua namna najisikia. Bahati nzuri daktari akanipima. Yule binti mwingine hakupimwa, alirudishwa. Ila mimi nikapanda kupimwa nakuta njia imefika 5. Nikamshukuru Mungu, haleluya.
Yeah, amina.
Then nikarudi nikakaa kitandani nikaendelea kuomba Mungu. Narudi tena baada ya masaa kama mawili ikawa imefika njia 8. Nikaamua pumzika usubiri. Namshukuru Mungu, by saa 4 usiku, saa 4 kasoro kama dakika 2 nilimpata mwanangu John. Amen.
Ushangilie Yehova kwa makofi.
Lakini mpaka kujifungua sio kwa akili zangu, ilikuwa ni neema ya Mungu. Operation ilikuwa karibu hivi naiona, kwa sababu watu ambao tulikuwa nao wodini wote siku walifanyia operation, na nilikuwa peke yangu ambaye nilijifungua kawaida kwa siku hiyo. Mchungaji, nashukuru sana kwa maombi. Nilisema hata kama nitachelewa kwenda kwenye ile kanisa, lakini ipo siku nitaenda kutoa shukrani. Nikasema hata kama sijaenda, kabla sijaenda kusali kanisani ambapo nilikuwa nasali, lakini ile kanisa lazima niende nimshukuru Mungu kwa ajili yao.
Amina.
Sina cha kuwalipa, mlinibeba kwa maombi. Ni mengi nilikuwa napitia. Naota mandoto, nalishwa kwa vitu, nikiamka asubuhi nasikia kabisa mtoto tumboni haiko sawa. Lakini Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Lakini pia mtoto nilivyojifungua ndani ya siku 8 tulienda Mwananyamala tukalazwa, alazwa ICU, alikaa siku 4.
Alikuwa na shida na kupumua haraka haraka. Kiukweli Mungu ni mwaminifu, anaendelea vizuri. Japokuwa changamoto zipo na ni mtu wa kumuuma mara kwa mara. Hivi karibuni imetokea tatizo, mtoto mdogo kama huyu utosi unakuwa bado kupiga, lakini yeye kuna muda unadunda. Yaani ukimpeleka hospitali wanakuambia hii ni kawaida. Lakini mama na mimi tunapambana. Yaani ukimwombea anakaa sawa. Ila ukimpa dawa hospitali wala mpaka mama ananiambia mwanangu wewe ni mapambano yako, upambane. Kwa hiyo naendelea kumwombea, lakini muendelee kuniombea pia. Napambana na mtoto huyu. Ni mengi huwa anaonyesha wala, yaani ni vingi Mungu ananionyesha, nikiomba anakuwa sawa. Hata mtu ananiambia sasa hivi nimpeleke hospitali, kwa kweli siwezi, kwa kuwa najua Mungu ndio mweza wa yote na ndio alileta hapa duniani. Amen.
Hakuna lisilowezekana kwa Yehova.
Nisiwe na mengi sana, nisichukue muda sana. Niseme watu wa Mungu asanteni kwa maombi. Sina cha kuwalipa. Kazi yenu Mungu anaiona, na madhabahu hii ndio imefanya mpaka mtoto wangu kutoka akiwa salama kwa maombi yenu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mama, God bless.
Shika mkono wangu. Shika mkono wangu. Omba pamoja nami. Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo, ninaomba kusimama patakatifu pako kwa ajili ya Irene. Nimejua nimemshika mkono ili ile nguvu yako na mamlaka yako iwe juu yake. Kwa matendo yako makuu umefanya makuu, akili zetu haziwezi kueleza. Ulipigana vita katika ulimwengu wa roho, wakaanguka, wakaachilia kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ukampa mtoto ambaye Yehova, katika madhabahu hii ninamwinua kwa jina la Yesu. Sasa natamka uzima, uzima wa roho yake, uzima wa nafsi yake, uzima wa mwili wake, nikimlinda kwa damu ya mwana kondoo dhidi ya nguvu za giza, nguvu za kipepo, roho za wafu, roho za mashetani, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa Mungu aliye hai. Na mtoto huyu nikimweka wakfu mbele zako Yehova, kwa jina la Yesu, zile roho za uharibifu ninazifunga kwa jina la Yesu. Mwili wake wewe uliyemfinyanga, wewe uliyemuumba katika tumbo la mama yake, atakuwa kiroho, atakuwa katika mwili na kutimiza kusudi uliloliweka katika maisha yake. Uchawi wa wachawi na uganga wa waganga, kwa damu ya mwana kondoo hauna mamlaka. Uteketee, nimesema uteketee kwa jina la Yesu. Wasoma nyota na wapiga ramli kwa damu ya mwana kondoo, mikono yao ninaifunga, sauti zao ninazinyamazisha kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Wale malaika walinzi wa msaada wa vita, jua halitapiga wakati wa mchana, wala mwezi wakati wa usiku, katika jina la Yesu ninaamuru, amen. Shangilia Yehova kwa ajili ya Aida. Oh, haleluya.